Bible inatuonyesha habari za watu wawili, this Omega and the chief prophet, ambao wamefanya mambo makubwa in the world kwa sababu ya yale tunayosoma kwenye Biblia. Biblia inamzungumzia mtu mmoja ambaye amefanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu. This man alikuwa anaitwa Elia. Huyu mtumishi wa Mungu alijawa na nguvu isiyokuwa ya kawaida. This man katika kipindi chake akiwepo duniani, the Bible shows it clearly ya kwamba kuna matukio ambayo ameyafanya ambayo kwa hali ya kawaida yalikuwa hayawezi fikirika, yalikuwa hayawezi tambulikana, yalikuwa hayawezi kujulikana kwa macho ya kibinadamu wala kwa akili ya kibinadamu. Biblia inaniambia wakati Elia ameifanya kazi yake kwa muda mrefu sana, historia yake kila mmoja anaifahamu. Ilifika majira ya kutwaliwa kwa Elia, lakini kabla Elia hajatwaliwa alikuwa tayari amekwisha kuwapata watendakazi, na miongoni mwa watendakazi wa Elia alikuwa ni Elisha mwana wa Nun. Huyu alimpata kwa maelekezo maalum. Namna Elisha alivyopatikana, alipatikana kwa maelekezo ya kimungu. Mungu alipomcheki Elia baada ya kuifanya kazi kubwa na baada ya kufika wakati ambapo Elia sasa ni kama haoni kuona sababu ya kuendelea kutumika, maana ameshafanya mambo makubwa. The Bible says, Mungu akamwambia Elia, nenda tembea, utafika mahali utamwona mtu mmoja anaitwa Elisha mwana wa Nun. Huyu utakapomwona basi utalichukua vazi lako utamtupia. Baada ya hapo huyo ataambatana nawe na atairithi nafasi yako. Baada ya muda mfupi Elia alitembea kwenda mahali fulani, akakutana na Elisha akiwa anazichunga ng'ombe. Inasema alikuwa na njozi 12 ya ng'ombe, wale wa kufanya kazi, pengine walikuwa wanafanya kazi pia ya kulima wale ng'ombe. Akamtupia vazi. Vazi lilipomdondokea Elisha, Elisha hakuona sababu ya kubaki. Vazi lilipomdondokea hakuiona sababu ya kuendelea kubaki na njozi 12 za ng'ombe. Hakuiona sababu ya kuendelea kubaki mahali alipokuwa. Biblia inasema Elisha kafuatana na Elia, wakaianza safari, wakatembea. Walipofika mahali, Elisha akamwambia Elia, niruhusu nirudi niende nikawachinje wale ng'ombe, niwatokose wawe kitoweo, watu wa wale hawa ng'ombe, ili kwamba niweze kukufuata. Sikilizeni vizuri watumishi wa Mungu. Kuna mambo ukiwa unayakumbuka, kuna mambo ukiwa bado umeyabeba moyoni mwako, sio rahisi kuambatana na kusudi la Mungu. Elisha aliziona njozi za ng'ombe ndani nyuma yake ya kwamba zingemzuia kuambatana na mpako wa mafuta wa Mungu. Ili aweze kuambatana na Elia, ilimlazimu amwambie Elia, nipe nafasi japo kidogo, nirudi nyuma, nirudi nyumbani, nikiondoa kizuizi kinachonifanya nisikuelewe kisawasawa. Elia akamwambia waweza kwenda. Akaenda Elisha akachinja wale ng'ombe wote, akamaliza, akafanya kuwa kitoweo, watu wakala. Alipojiridhisha sasa hamna kitu kingine kinachomshikilia, akasema sasa nimeamua kufuatana nao. Akaamua kufuatana na nabii mtumishi wa Mungu, baada ya kuwa amekiondoa kizuizi kilichokuwa kinamzuia. Wale ng'ombe walikuwa ibada kamili kwa Elisha.
Wale ng'ombe walikuwa sehemu ya moyo wa Elisha. Wale ng'ombe pengine na mali na vitu vingine alivyokuwepo navyo vilikuwa ni sehemu ya kumshikilia Elisha asimtumikie Mungu kisawasawa. Baada ya kumalizana na haya mambo alikuwa anamzuia, Biblia inasema anapata wepesi wa kufuatana na Eliya. Alipofuatana na Eliya akawa mtendakazi wa Eliya kwa muda. Watumishi wa Mungu, nisikilizeni vizuri. Kuna wakati unatamani kufanya vizuri hasa katika namna ya kumtumikia Mungu, lakini unakwama na unashindwa. Ni kwa sababu kuna kitu bado kinauvuta moyo wako. Ni kwa sababu bado kuna mambo yameushikilia moyo wako. Unatamani kupiga hatua, lakini hatua inashindikana kwa sababu kuna mambo bado haujaamua kuyaacha kikweli kweli. Kuna mambo utakapoachana nayo utapata nafasi ya kuambatana na Mungu kisawasawa. Kuna mambo kama utaendelea kuyashikilia yatakukwamisha katika safari ulionayo. Kuna watu ukiendelea kuwashikilia watakuzuia kufika mahali. Kuna tabia ukiendelea kuishikilia itakuzuia kufika mahali. Utanielewa vizuri. Kuna jambo kama ukiendelea kuentertain, ukiendelea kulipa nafasi na kipaumbele, linakukwamisha pale unapoelekea, linakuvuta nyuma. Kila unapojaribu kupiga hatua linakurudisha nyuma, kwa sababu jambo la zamani kazi yake ni kukukumbusha zamani. Historia ya nyuma uliyoshikilia kazi yake sio kukupeleka mbele, inakurudisha nyuma kwa kukupa historia ya nyuma, inakukumbusha mambo ya nyuma, inakukumbusha mapito yako, kwa sababu unataka kuliacha hilo jambo, linazidi kukumbusha. Bahati mbaya sana jambo hilo huenda linauzonga moyo, huenda linaumiza moyo. Kila unapojaribu kufanya jambo la furaha, lile jambo la kuumiza moyo miaka iliyopita linakurudisha nyuma, linakukumbusha maumivu uliyoyapitia. Na ndio maana unaona kama hauendelei, unaona kama hauna uhai wa ibada, unaona kama hauna uhai wa wokovu. Ni kwa sababu ya historia ya mambo ya nyuma. Wengi wamekwama, wengi wamerudishwa nyuma, wengi wamejikuta wamebaki kwenye hatua ile ile kwa sababu ya mambo ya kale walioyashikilia. Mahali ambapo jambo fulani limekuzonga sana, liliko ndiko na mawazo yako yanaelekea huko, na ndio maana kila ibada unapokuja unatoka hujaelewa. Nimekuja mchana wa leo nitangaze yafuatayo. Kuna mambo kama hautakubali kuachana nayo, utakwama na utabaki kwenye hali hiyo hiyo. Lakini kama utaamua kuyaachilia mambo hayo, kama utaamua kusema na yaacha yaende, nakubali kufuata njia, kama utaamua kuyaacha na kumfuata Yesu na kuifuata sauti ya nabii, nina uhakika majira yako hayatakuwa vile yalivyokuwa hapo nyuma. Historia yako itabadilika. Historia inabadilika pale ambapo mwanadamu anaamua kufanya tathmini ndani yake, yale yaliyokuwa yanamtesa, yaliyokuwa yanamkwamisha, anapofanya tathmini na kuamua kuachana nayo, badiliko la kwanza linaanzia hapo. Elisha hakujali, aliona ni heri kuachana na ng'ombe. Aliona ni heri kuachana na mali, aliona ni heri kuachana na mashamba, aliona ni heri kuachana na ndugu zake, akakubali kuambatana na Eliya. Akakubali kushikamana na mtu wa Mungu mwenye maelekezo ya Mungu. Nisikilize vizuri, kuna mtu maishani mwako umemkosa, mtu mwenye maelekezo, mwenye sauti ya wapi unapotakiwa kwenda. Ukimpata huyo, kuna mahali utafika. Ukimwelewa huyo mwenye majira, mwenye sauti ya majira na wakati, kuna mahali utaenda baba, kuna mahali utaenda mama, kuna mahali utaenda kijana.
Kwamba moyoni mwako umewaweka watu wasiokuwa na tija. Umekubali kuwapa nafasi ya kwanza na kipaumbele. Watu hao kila wanachokiongea kwako ni kukuonyesha wewe si kitu. Kila wanachokushauri ni kukuonyesha wewe huwezi kupiga hatua. Ushauri wao ni mdogo kuliko maono yako. Maongezi yao hayaleti rutuba kwenye ndoto na maono yako. Maongezi yao yanakudhoofisha moyo kila wakati. Nimekuja mchana wa leo nitangaze yafuatayo, ya kwamba ni lazima ukubali kuachana na watu hao ili uweze kuambatana na neema nyingine ya kiungu kwenye maisha yako. Haujakubali kuachana, haujaweza kuambatana. Ni mpaka ukubali kuacha hatua fulani ili uweze kupiga hatua nyingine. Kama haujayaacha ya kale, hauwezi kuambatana na mapya. Biblia inaposema ya kale yamepita, tazama nimekuwa kiumbe kipya. Hii ni sauti ya mtu ambaye alifanya tathmini, akaamua kuyaacha matendo ya kale, akaamua kuyazika maisha ya kale, akaamua kuachana na tabia za zamani, akaamua kuachana na vile alivyokuwa anaishi. Akafanya tathmini, akaona haitanifaidia kitu kuendelea kujifariji katika haya, haitanifaidia kitu kuendelea kutembea na watu hawa, haitanifaidia kitu kuendelea kuwa na marafiki hawa. Alipofanya tathmini, nini kinanifanya nianguke, nini kinanikwamisha kuendelea, akagundua watu wanaomzunguka ni sehemu ya failure, mawazo wanayompa ni sehemu ya kushindwa. Maongezi yao yanamfanya waze dhambi, kila mienendo, tabia zao zinamfanya ache dhambi. Alamako sherebakante. Alipofanya tathmini akagundua akiendelea kuwa na watu hawa kuna mambo hatayaacha. Ili niweze kuwa kiumbe kipya, sharti niache ya kale, sharti niachane na ya nyuma, sharti niachane na watu hawa. Ni kweli ni dada yangu, lakini maadamu haniongezei thamani, ni lazima niachane naye. Ni kweli ni kaka yangu wa damu, lakini vile haniwazii mema, ni bora niachane naye. Ni kweli ni mama yangu mzazi, lakini vile hapendi wokovu, ni bora niachane naye. Ni kweli ni baba yangu mzazi, lakini maadamu anayatumikia ya kale, ni bora niachane naye ili niweze kusonga mbele, ili niweze kuwa kiumbe kipya, ni bora niachane naye. Ni kweli ni rafiki yangu kipenzi, lakini kwa sababu tu hakuongezei thamani, ni sharti tuachane naye. Shakataya. Nimekuja nitangaze mchana wa leo, hatua ulionayo, hali ulionayo, kuna watu wanakukwamisha, kuna mawazo yanakukwamisha, kuna changamoto uko nayo, hautaki kuachana nao, ndio maana uko hapo. Kanisa nisikilizeni, hii ni kama sauti ya mtu aliye nyikani. Nimekuja nitangaze mchana wa leo, katika mwaka wa maongezeko, kama hautakubali kuachana, hautaweza kuambatana na mafanikio. Kubali kuachana mama, kubali kuachana kijana, kubali, kubali, hata kama moyo wako hautaki, ila kwa sababu kuna mahali unaenda, kubali kuachana. Niko nazungumza na mtu mmoja mahali hapa. Ibada hii ni ya mtu mmoja, haitaki watu wengi, ni ya mtu mmoja, na mtu atakayelielewa maisha yake yatabadilika today. Elisha akaangamiza ng'ombe kwa machozi, kwa sababu alijua wapi anapoelekea. Alijua wapi anapoelekea. Hauja qualify, haujawa na sifa fulani, haujawa na sifa fulani, ni kwa sababu tu ya mambo ulionayo moyoni, kwa sababu ya watu wanaokuzunguka. Hautakuwa tajiri kama unaambatana na maskini tu wanaokatisha tamaa. Yaani katikati ya watu ulionao, kama hakuna mtu anayezungumza milioni, sahau kupata milioni kwenye maisha yako. Watu wote ulioambatana nao, kama hakuna mtu anayezungumza kuwa superstar, hawezi kuwa superstar. Ulioambatana nao, kama kuna mtu mwenye wivu na shauku ya kufika mahali, Kubali kuachana na watu hao ili uanze kuambatana na wale wanaokupa changamoto. Ambatana na mtu anayekupa changamoto kwenye shule yako, ambatana na mtu anayekupa changamoto kwenye biashara yako, ambatana na mtu anayekupa changamoto kwenye kilimo, kwenye mifugo. Mtu anakupa changamoto ofisini, huyo ndio wa kuambatana naye, kwa sababu kwake utajifunza kitu, kwa sababu kwa huyo utapata kuendelea, kwa huyo misuli yako na bidii itajengeka. Walio wengi tumebaki wa kawaida kwa sababu tumeambatana, tumeshikamana na watu wa kawaida. Hawa watu fikisha mahali, ni lazima ufike mahali utambue ya kwamba hicho unachokitaka ni lazima uachane na watu fulani ili uambatane na watu fulani kwenye maisha yako. Mpigie Bwana makofi mengi.